Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amejibu hoja za katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Amos Makalla kuhusu utayari wa chama chake kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025. Ukimsikiliza Bwana Makalla kwenye moja ya interview yake ambayo ameifanya, anasema kwamba Chadema wao hawakujipanga kwenye uchaguzi kama ule ulivyotokea wa serikali za mitaa, kwamba Chadema wanapiga kelele, lakini ukiwaangalia kwa undani ni kwamba hawakujipanga. Sasa John Heche amemjibu Makalla kusema kwamba ukimsikiliza hapa Heche anachozungumza ni kwamba sio kama wao hawataki kufanya uchaguzi, ila wanachotaka iwekwe meza pale, huko Rais Samia, huku Tundu Antipas Lissu, alafu kipenga kipulizwe. Rais Samia aombe kula, lakini pia Tundu Lissu aombe kura, alafu waone kama CCM watatoboa. Kwa hiyo kitu ambacho anachopigania hapa ni ule uhuru wa uchaguzi, ndicho ambacho amemjibu. Kwa hiyo amemlipua na amekuja kuzungumza hiki hapa ambacho amekisema. Nitakuwekea hapa, si ndio? Umsikilize John Heche vile ambavyo amemjibu ndugu Amos Makalla. Lakini kwanza ngoja nikusomee hizi hapa comment ambazo wadau wameziweka hapa. Huyu anasema kwamba na hawawezi kukubali, maana wakikubali ndio shughuli inaishia hapo. Sasa kama wakikataa kufumua huo mfumo, tutaliomba jeshi kwa heshima zote lishike dola na viongozi wote wa kisiasa wajiuzulu ili kuruhusu mchakato wa maelewano. Amani yetu ni kipaumbele cha kwanza. Huyu anasema John Heche, mtani wangu sichoki kukutizama. Heche ni Samjo mieusho sana, lakini maneno yake yananiingia sana ise. Huyu anasema ndugu zangu watu wa kijani, taimu hii mtapata harakati wakati mgumu sana. Okay, anasema Heche kama Heche, nakubali sana kaka mkubwa. Yeye amezungumza hivyo, anasema free and fair election kwa tizi yangu hii. Akaka emoji za kucheka. Huyu akaka emoji za kucheka pia akasema piga spana hao. Huyu anasema siwezi poteza kura yangu kwa Lissu. Yeye amezungumza hivyo. Okay, huyu anasema tunamtaka Samia achie ngazi bila shuruti. Tujiunge. Okay, sawa. Huyu anasema labda yote michicha. Okay, sijaelewa amemaanisha nini. Huyu anasema Heche utapiga kelele na koo litakauka. Uchaguzi utafanyika tu, kwani ni mara moja Chadema kususa uchaguzi. Akaweka alama ya swali hapo. Susa tu, Chadema sio chama tawala na hamna serikali, kwa maana hiyo hamwezi kujipangia uchaguzi. Siku ya kufanya uchaguzi hiyo haipo na haitawahi, kwa maana uchaguzi kama huo ambao Heche alikuwa anauzungumzia hapa. Umeelewa vizuri? So anasema Makalla, jaribu kulala wote, hiyo ndoto yako itakusumbua, kwamba sisi sio kama tunaukimbia uchaguzi, ila wanataka uchaguzi uwe huru na wa haki. Msikilize huyu hapa ndugu John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimjibu ama akijibu hoja za katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ndugu Amos Makalla kuhusu utayari wa uchaguzi. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwa Bwana Makalla, mambo ya kitoto hayo mnayohongana huko ni kwenu huko, kwamba hatujajiandaa, tuna uja. Sisi tunahitaji tu meza iwe hivi. Puliza kipenga hata kesho, meza iwe hivi, Chadema iwashughulikie muone. Hivi Makalla, unaamini kabisa kwamba kesho twende kwenye uchaguzi? Kesho Tundu Lissu asimame hapa anaomba urais, alafu Samia asimame hapa, au hata Freeman asimame na Samia asimame hapa. Hivi unaamini kabisa kweli Makalla unaweza kutushinda? Seriously? Hebu jaribu hata kulala wote hiyo ndoto tu kwamba kuna watu fulani wanasimamia pale uchaguzi, Tundu Lissu dhidi ya Samia. Hebu lala tu wote uone. Uone hiyo ndoto tu itakavyokusumbua.
Waache mambo ya kitoto haya kwamba hatujajiandaa. We don't need even miezi mitatu sisi kupuliza kipenga. Tuna mtandao mkubwa nchi hii. Tunachohitaji ni free and fair election, alafu tuwanyooshe muone.